Bonga TV siku zote.
Jambo, tumerudi tena leo tuko streets. Unaelewa nini kuhusu kukua kadi haswa kwa njia ya sisi maGen Z tukiongelea tuko kadi, tuko kadi? Hiyo ndio slogan saa hii. So sale tumesema mtu ako kadi, wewe unaelewa nini? Hiyo ni kitu ya kwanza tutataka kujua. Kitu ya pili tunataka kudunga base, tujue mtu ako kadi ama hayuko. So ni presenter Odu na story ni za ghetto. Kuja tukajue kweli ya kuwa kadi na umuhimu wa kuwa kadi. Twende nalo. Leo niko hapa nauliza swali moja. Uko kadi?
Ah, mimi niko kadi.
Niko kadi.
Tutajuaje uko kadi, bro?
Mi niko kadi.
Ndio.
Niko kadi. Niko kadi.
Niko kadi.
Eh, niko kadi.
Niko kadi.
Umuhimu wa hii kadi yako ni gani?
Hii yangu.
Eh.
Mi ndio najua mwenyewe mahali nitatu, lakini ni one.
Saa zile tunasema mtu ako kadi tunamaanisha nini?
Kwa kadi, cha kwanza na make sure umeenda pale kwa IEBC na una register kama voter. Kama huja register, lakini kama ni mtu umeregister una verify na unakuwa tunasema wewe uko kadi sasa. Juu sasa uko nayo kura.
Wakati mimi nasema niko kadi, mimi nafikiria tu about kadi ya election peke yake. Yeah.
Kadi inalingana sasa, hiyo kadi itatusimamia kwa mtaa yetu, italeta mambo mingi, kama mayouth watafurahia kupata kazi, sisi kama sisi wamama tutafurahia kadi itatufanyia kazi kwa watoto wetu, tutapewa hizo nini za bursary, watoto wetu watapata kazi, tutafurahia pia kama ni Mathare yetu ikuwe na umoja na ikuwe na amani.
Tunamaanisha tunachagua ule kiongozi tunataka.
So inamaanisha ukichagua kiongozi unataka uko kadi.
Niko kadi, ndio kadi ninachagua kiongozi.
So kuna watu wale hawayuko kadi na waelewi kukua kadi ni nini, unaweza waeleza nini?
Ang'ang'ane tu apate hiyo kadi jo. Juu hiyo kadi jo ni muhimu, kura yako muhimu. Hata kama unasema secret yako ndio kadi, lakini ni muhimu sana kuchagua kiongozi.
Naweza waambia uchumi ni mbaya, wakitaka wabadilishe uchumi ya Kenya wachukue kadi, wakuwe kadi ndio tuchague yule ambaye atatufaa, atatutumikia.
Kwa kadi, then hiyo siku ya election utatuambia kama uta prefer one term ama two term, so itakuwa decision ya mtu, but naweza advise my youth ni mayouth wote, kama hauna ID registration afanyike MSJC ama unaweza enda hapo kwa chief enyewe. Maboy tukuwe ni kadi, tukiwa kadi at least tunaweza pata ka development.
Kila shule iko na watu wa kupeana nini. Hapa kuna Kiboro, hapa kuna hii technical Huruma, kuna Sedi, kuna ni mingi.
Kuhusu kwa kadi, naweza ambia hivi, kwa kadi ni hii kuwa na sauti. Yaani uende pale ukuwe na hii kadi ni kuwa na kura yako yani. Ndio tuweze kuchagua kenye tunataka, wenye tunataka. Yes.
Kuna mayouth wengi ambayo wana feel difficulty kwenda kupanga line pale wakiongojea hiyo kadi yao. Wewe unadhani nini haswa inafaa ifanywe ndio kila mtu apate easy na hii service?
Oh, okay, kama saa hizi naona watu wa IEBC wanajaribu, juu naona hao maagents wao kwa mtaa wanazunguka zunguka. So kama ni boy ambaye ni girl dem, unaona uko nuzita kwenda kupangia line. Wewe si chill tu mtaa, juu hao wasee wameweka ma spots. Nimeona hapa kwetu kuna spots kama tatu saa hizi, nimepita saa 3 hapo nyuma. Na ni sasa imekuwa easier, si lazima utafute mali wako kwa hizi mamtaa zetu. So wewe tafuta tu mali kwa wameweka hiyo poster yao, wamedunga manini zao, kaa hapo kwa kadi.
So swali ni ile ile moja, nisaidie kuuliza.
Je, uko kadi?
Mi niko kadi. Nyinyi? Especially wewe.
Mimi niko kadi. Je, wewe uko kadi?
Niko kadi. Je, wewe?
Niko kadi. Je, wewe? Hata mimi niko kadi. Na je, wewe?
Umesikia? Na tusirudie. Ukitaka uchumi poa, ukitaka maisha poa, ni wewe ukuwe kadi. Mimi niko kadi. Je, wewe?
Bonga TV siku zote.